Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba takribani watu 20 wameuawa katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi ya anga ya Israeli ambayo yamefanywa siku ya jana Jumatatu katika maeneo kadhaa katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina takriban 20. Miongoni mwa waliouawa ni watoto wawili wenye umri wa miaka 7 mpaka 9. Maafisa katika huduma za afya za Gaza wamesema kwamba watu wanne, wawili kati yao wakiwa ni watoto wenye umri wa miaka 7 na 9, wameuawa katika kambi yenye mahema ya kuhifadhi watu wasio na makazi katika maeneo ya Aliwasili ambayo yametengwa kuwa ni eneo la kupitisha misaada ya kiutu. Watu wengine wawili wameuawa katika makazi ya muda katika mji wa Rafah. Taarifa ya maafisa wa afya imeongeza kuwa mtu mwingine ameuawa kutokana na moto ambao umesababishwa na mashambulio ya drone katika mji huo. Huko Beit Lahia kaskazini mwa Gaza, shambulio la kombora ambalo lililenga nyumba moja limesababisha vifo vya watu wawili na wengine kadhaa kujeruhiwa. Likiyazungumzia mashambulizi hayo, jeshi la Israeli linasema kwamba liliwalenga wanamgambo wa Hamasi ambao linapambana nao tangu mwezi wa Oktoba mwaka jana. Katika shambulio jingine la anga ambalo limetua katika nyumba katikati mwa mji wa Gaza, watu 7 wameuawa na wengine 10 wamepata majeraha. Na shambulio jingine la Jumatatu ambalo limeripotiwa katika kambi ya Nusrat limeua watu 4. Wizara ya Afya Gaza chini ya kundi la Hamas limesema kuwa kwa ujumla Wapalestina 76 wameuawa kwa mashambulizi ya Israeli katika saa 24 zilizopita. Nalo jeshi la Israeli limesema kwamba makombora 30 yamerushwa mapema leo hii ndani ya Israeli kutoka Lebanoni. Jeshi hilo limebainisha kuwa baadhi ya makombora hayo yamezuiwa na mifumo ya ulinzi. Mashambulizi hayo yalielekezwa katika eneo la Galilaya juu ya Galilaya Magharibi. Kwingineko, shirika la kuhudumia wakimbizi la Kipalestina katika Umoja wa Mataifa la UNRWA limesema kwamba hakuna mbadala wake katika kuwahudumia wakimbizi katika ukanda wa Gaza. Akiwa katika mji wa Geneva, mkuu wa shirika hilo Philippe Lazzarini ameeleza kuwa hakuna shirika jingine la Umoja wa Mataifa ambalo litatoa huduma za umma pamoja na elimu na msingi wa sekondari kama UNRWA. Kiongozi huyo amesema kwamba kulizuia shirika hilo kutoa huduma hizo ni sawa na kukitoa kafara kizazi chote na kuzidi kupanda mbegu za itikadi kali, chuki pamoja na uhasama katika siku za usoni. Ameeleza kwamba matokeo ya hatua hiyo yatakuwa ni ya kutisha zaidi. Israeli imepiga marufuku shirika hilo kuendesha shughuli zake katika ukanda huo wa Gaza. Hatua nyingine, wanasema chanzo cha kidiplomasia cha Uturuki kimekanusha ripoti kuwa kundi la wanamgambo wa Hamas limehamia nchini humo. Chanzo hicho kimeongeza kwamba taarifa hizo haziakisi ukweli na kwamba wanachama wa kundi hilo walitembelea nchi hiyo mara kadhaa tu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea kule katika ukanda wa Gaza, mpenzi mtazamaji, bado tunaambiwa Marekani imesema kwamba imeongeza msukumo katika juhudi za kusitisha mapigano kati ya Hezbollah pamoja na Israeli kule Lebanoni. Juhudi za kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Hezbollah zimeongezeka huku wanakuambia mjumbe wa Marekani akitarajiwa kurejea Lebanoni kwa mazungumzo kuhusu uwezekano wa makubaliano hayo. Hayo yanajiri huku kukiwa na ongezeko la mashambulio ya anga ya Israeli kote nchini. Kuongezeka kwa mapigano wiki iliyopita ambayo yamewaua makumi ya watu nchini Lebanoni kunaonekana kuna lengo la kuishindikiza Hezbollah pamoja na serikali ya Lebanoni kukubali makubaliano ya kumaliza migogoro ambayo imedumu kwa mwaka mmoja sasa. Rasimu ya makubaliano hiyo iliwasilishwa wiki iliyopita na balozi wa Marekani nchini Lebanoni kwa spika wa bunge la Lebanoni Nahib Benini ambaye anaungwa mkono na Hezbollah kufanya mazungumzo. Wanasema maelezo ya makubaliano hayo bado hayajafichuliwa, lakini katika kile ambacho kinaonekana kama ni dalili za maendeleo ya mazungumzo hayo. Amosi ambaye anaongoza juhudi za kidiplomasia katika utawala wa Biden anatarajiwa kurejea Beiruti siku ya leo hii Jumanne. Israeli imeongeza mashambulizi yake ya angani kusini mwa Lebanoni ambako pia inafanya uvamizi wa ardhini katika bonde la Bekaa mashariki mwa Beiruti. Na tukaangalia taarifa nyingine na moja kwa moja twende paka pale Urusi ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesema kwamba Marekani inaipeleka dunia katika sehemu yenye hatari zaidi.
Mbunge mmoja wa Urusi Maria Butina ameiambia BBC kwamba Marekani inatumia Ukraini na katika mchakato huo inazidisha mzozo kati yake pamoja na Urusi. Ulimwengu hauhitaji kuongezeka kwingine kwa vita, ameongeza hatua nyingine ya kuelekea uwezekano wa vita vya tatu vya dunia. Na wakati Marekani inacheza michezo ya kisiasa, kwa kweli wanaisukuma dunia katika mstari mwekundu wa hatari sana, mbunge huyo alionya. Na ameongeza kuwa ni jaribio la kuongeza mgogoro kadri iwezekanavyo ili Trump asiweze kutimiza ahadi ya kusimamisha vita vyake. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, kule Ujerumani tunaambiwa kwamba nchi hiyo imeahidi kufadhili viwanda katika nchi masikini. Makamu kansela wa Ujerumani pamoja na waziri wa uchumi Robert siku ya jana Jumatatu wameahidi euro takriban milioni 210 ili kuviwezesha viwanda vilivyoko kwenye nchi masikini zaidi duniani kuwa na teknolojia rafiki zaidi katika mazingira. Waziri huyo amesema hayo katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa huko Baku, Azerbaijani. Waziri huyo pia kutoka katika chama cha Kijani na waziri wa serikali ya Ujerumani anayehusika na sera ya hali ya hewa wamezielezea fedha hizo kama ni ufadhili mpya, ingawa ameongeza kuwa kwa kiasi kikubwa zilizotoka katika bajeti ya mwaka wa 2024. Serikali ya Ujerumani pamoja na muungano wa vyama vitatu imesambaratika baada ya miezi kadhaa ya migogoro mizito kuhusiana na bajeti ya mwaka ujao, na kuna matarajio ya kufanyika uchaguzi wa mapema kabisa mwezi wa Februari. Waziri huyo amesema kuwa wafadhili wengine katika mfuko huo ni pamoja na Uingereza pamoja na Canada, kwamba jumla ya hadi dola bilioni 1.3 zilikuwa zimekusanywa kusaidia nchi ambazo zinaendelea na zisizoendelea. Fedha hizo zinatolewa kama ni wito kwa kuchukua hatua kwa lengo la kupata ahadi za ziada kutoka kwa serikali, mashirika pamoja na hisani na wawekezaji binafsi. Wanasema kwamba kumezinduliwa pia jukwaa la mtandaoni la kubadilishana ushauri ambalo makampuni ya nchi masikini anakwambia zitaweza kuchapisha maswali juu ya namna watakavyo ubadilisha uzalishaji wao kwa kuzingatia teknolojia salama ya kimazingira. Kundi la kutetea mazingira la Greenpeace limesema kuwa mpango huo wa waziri huo umejikita katika viwanda utatoa fursa nzuri ya ushirikiano katika kuhifadhi nishati pamoja na misitu. Mazungumzo hayo ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa yamerejea siku ya jana Jumatatu, huku wapatanishi wakihimizwa kusonga mbele katika makubaliano ambayo yamekwama kwa kuhakikisha nchi ambazo zinaendelea zinapata pesa zaidi za kutumia katika nishati safi na kukabiliana na hali mbaya ya hewa ambayo inatokana na mabadiliko ya ulimwengu.